Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Ni mtumishi wako katika nyakati hizi za mwisho ambaye Mungu ametupa nafasi, ametupa kibali, ametupa uzima, ametupa afya ili tuweze kumtumikia Mungu. Pia ametupa sauti ili tuweze kuzitumia, tuweze kuihubiri injili yake yeye Yesu ili iweze kuwafikia watu wengine na mataifa yote. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Moja ya watu ambao Mungu anawahitaji wawe wanafunzi wake, mojawapo ni wewe ambaye unanisikiliza. Leo tunamshukuru Mungu kwa sehemu kubwa sana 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 ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi tena siku ya leo tumeweza kuiona. Tumeweza kumtukuza Mungu, tumeweza kumsifu Mungu. Najua si kwa akili zetu bali ni kwa neema ya Mungu na mapenzi ya Mungu pia. Tungetumia akili zetu, tungetumia uelewa wetu, tungetumia nguvu zetu, tusingeweza kufika hapa. Lakini kwa neema ya Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametufikisha hapa. Leo nimekuja na ujumbe ambao nataka wote tushare, tuweze kujifunza neno la Mungu kupitia maandiko ambayo Yesu aliweza kuyaacha kwa wanafunzi wake au Yesu aliweza kuyatamka. Leo tutajifunza mambo mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu ameyatuma au ameyaleta ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Kabla sijaingia kwenye somo, naomba tufunike macho, tuombe, twende tukaumege mkate wa kiroho. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba, wakati una saa hii watoto wako tunapoenda kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe ukae mwalimu mkuu, tuongoze mwanzo hadi mwisho. Baba, kanitumie kama chombo niweze kufikisha ujumbe ambao umeuandaa juu ya watoto wako. Baba, bariki msikilizaji huyo anayenisikiliza, ukamtakase, ukamjalie katika mahitaji yake. Hiki ulichokiandaa Yesu kikamfanye kuwa nguzo ya daraja lake, kikamfanye kuwa njia sahihi kwenye maisha yake. Naamini utaenda kutenda, naomba kwa haya machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Leo nataka tujifunze kitu ambacho makanisa mengi sana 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 hayana Roho Mtakatifu kwa sababu heshima ya kuheshimu ibada hamna. Leo nimekuja na ujumbe heshimu ibada. Heshimu ibada. Kipindi cha nyuma hapo nilitoaga wimbo unaosema heshimu ibada. Leo nimekuja na somo linalosema heshimu ibada. Makanisa mengi sana ya leo yameshindwa kumheshimu Mungu. Makanisa mengi sana ya leo yanaona ibada ni kama kusanyiko la kawaida. Makanisa mengi sana ya leo yanamdharau Mungu kupitia kanisani. Katika mkusanyiko, tunapokusanyika ibadani, tunakusanyika kwa jambo moja, kwa jambo la kuweza kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu, kumwimbia Mungu. Lakini imeenda mbali sana sana sana. Leo kumekuwa kuna kwenye ibada zetu ule utakatifu ambao unatufanya tuende kanisani, hatuendi kuufanya ule utakatifu. Watu wengi tunapoingia kanisani tunaona ibada ni kama kusanyiko la watu fulani ambao hawana utakatifu. Tunapoingia kanisani tunaifanya ibada ni kama mchezo wa mpira, tunafanya ibada kama sanamu fulani hivi. Lakini hatujaelewa katikati ya ibada Mungu anasemezana nasi. Tunaposhindwa kuheshimu ibada, maana yake tumeshindwa kumheshimu Mungu. Tunaposhindwa kuheshimu kusanyiko letu ambalo limetufanya tuweze kukutana hekaluni, tuweze kumsifu Mungu. Tusiposhindwa kuliheshimu hilo kusanyiko, elewa ya kwamba tunamkosea Mungu na tunashindwa kumheshimu Mungu kwa sababu tunadharau ibada. Moja ya makanisa ambayo Roho Mtakatifu hahangaiki nayo, hashughuliki nayo, watu wake wanaingia ndani ya ibada, wanatoka jinsi kama walivyoingia, ni kutokuheshimu ibada. Ibada au kanisa linapokoswa heshima kwenye kusanyiko, Yaani lile kusanyiko linalokufanya wewe uingie kwenye kusanyiko, unaposhindwa kuliheshimu hilo kusanyiko, elewa maana yake unashindwa kumheshimu Mungu, kwa sababu mmekusanyika kwa sababu ya heshima ya kimungu. Mmekusanyika ili mtukuze Mungu, mmekusanyika ili mwambie Mungu haja zenu, mmekusanyika ili mtukuze Mungu. Sasa mnapokusanyika kwenye ibada, mnashindwa kumheshimu Mungu, mnaanza kufanya mambo ambayo ni ya kidunia, kwa sababu leo inafika sehemu kiasi ya kwamba mchungaji na yeye yupo madhabahuni anaongelea masuala ya mpira kwenye madhabahu. Huko ni kukoswa nidhamu, huko ni kukoswa heshima ya kimungu, huko ni kukoswa adabu ya kuweza kumheshimu Mungu. Heshima sio kutoa tu sadaka. Heshima sio kutimiza wajibu wa kufika kanisani. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu wengi tunakosa baraka ni pale tunaposhindwa kuheshimu kile ambacho kimetufanya tuingie pale kanisani. Maana yake tunashindwa kuliheshimu au tunashindwa kuheshimu ibada yetu. Ibada ya leo au ibada za leo zimekuwa na machangamano kwa sababu ya kutokuwa na heshima. Imefika sehemu kiasi ya kwamba sasa hivi makanisani kuna makundi ambayo haya makundi yanawakilisha. Unakuta kundi fulani linawakilisha Simba, kundi fulani linawakilisha Yanga. Yote haya makundi yapo kanisani. Sasa haya makundi inafika sehemu kiasi ya kwamba wachungaji na wao jinsi ambavyo walivyo sasa hivi wanaanza kuvipa vipaumbele hayo makundi. Sasa jiulize kitu kimoja hiki. Wewe unakutana labda na mzee wa kanisa ni mwana Simba, alafu unakutana na mzee wa kanisa mwingine na yeye ni mwana Yanga, alafu wote wapo madhabahuni hapo hapo. Sasa waumini wanapokuja kujua ya kwamba huyu aliyesimama anashabikia Yanga, kwa sababu mmeweza kuleta vitu vya kiduniani mpaka tumevipeleka makanisani. Sasa wanapokuja kugundua waumini, maana yake hawa wengine watakuwa wanakuona kama ni sanamu. Kwa maana yake tunaanza kutenga makanisa kwa kutumia mpira au kwa kutumia vitu vingine tu yani ambavyo ni vya kiduniani, tunaweza kuviingiza wapi? Kanisani. Mungu anapenda kuheshimiwa. Kumheshimu Mungu sio tu kwamba labda ni mkamilifu katika matendo, hauzini, hauibi, sijui umshuhudii jirani yako uongo, sijui nini. Kuna vitu vingine tunamkosea Mungu bila sisi wenyewe kujua, hasa tunapokuwa katika kusanyiko. Ambao tumeshawahi kukaa kijijini, tulishawahi kukaa kijijini, labda unatokea mkutano sehemu fulani. Acha nikupe siri au nikwambie jambo hili. Unapokutana ule mkutano, unapokuwa kuna mkutano sehemu fulani, waimbaji fulani wameitwa, asilimia nyingi watu wa kijijini hawaendagi siku ya kwanza. Wane kama ni mkutano na siku una wiki nzima, maana yake mwisho 40, maana yake mwisho ni siku 7. Siku ya kwanza wataenda na siku ya pili, ikiwezekana hadi siku ya tatu. Hiyo kwaya hiyo inakuja kwenda siku ya Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Huko ni kutokumheshimu Mungu, kwa sababu hukuitwa kwa ajili ya wingi wa watu. Hukuitwa au hauimbi kwa sababu watu wapo wengi. Umeitwa ndani ya mtu mmoja umhudumie aweze kupona. Sasa nataka nikusomee maandiko fulani ambayo haya maandiko yatatusaidia kwa kiasi chake ili tuweze kukulia ule wokovu mwenyewe. Katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo Mathayo 19, Mathayo 19 na ule mstari wake wa 20. Biblia inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo pamoja hapo katikati yao. Nitarudia, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, nami nipo hapo, nami nipo papo hapo katikati yao. Huyu ni Yesu anasema ya kwamba wanapokusanyika wawili au watatu au mmoja, elewa katikati yao nipo. Sasa kwenye ibada za leo zinakosekana utukufu, zinakosekana baraka, uwepo haushuki kwa sababu ya maandalizi ya ibada. Mlikosea ibada, mlimdharau Mungu, mlishindwa kuheshimu ibada. Na moja ya sehemu ambazo watu wengi sana tumeshindwa kumheshimu Mungu ni swala la kuweza kuwahi kwenye ibada. Moja ya changamoto ya watakatifu waumini wengi sana wanachelewa kanisani. Mwana wa Mungu, sikiliza nikwambie, ni rahisi na ni nzuri na ni msaada wako wanapoanza ibada na wewe umeshafika kanisani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinakupita kwa sababu ya uchelewaji wako. Biblia inasema wanapokusanyika wawili au watatu, katikati yao nipo. Manake haijalishi mpo katika wakati gani, mazingira gani, muda gani, nyakati gani, elewa ya kwamba Mungu yupo katikati yako, Mungu yupo pamoja na wewe na anakulinda. Sasa tumekoswa busara, heshima, adabu ya kuweza kuheshimu ibada. Je, tunaheshimuje ibada yetu? Lazima tuweze kuwahi kwenye ibada. Ili uweze kuiheshimu ibada, ili uweze kuithamini ibada, ili uweze kuipenda ibada, ni lazima uwahi kanisani. Muda wa ibada unapoanza, huo umeshafika kanisani. Hicho ndio kipengele cha kwanza, lazima uheshimu ibada. Hauwezi ukawa mwaminifu kama ibadani au kama ibada hauiheshimu, hauitii, hauipi kipaumbele.